Madhabahu ya Uzima na Amani kwa Kifaru wa Yesu iliyopo Sanawari ya Juu Arusha. Kuhani Mkuu Elisante Kifaru, yani Kifaru wa Yesu, anakukaribisha wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Wanapopiga rungu la kichawi, ndio wewe unapiga rungu la Yesu Kristo.
Sasa wenye shida mbalimbali watafunguliwa
Hiyo nyota iliyochukuliwa kwenye ndoa, kwa mume wako, hiyo nyota inarudi, inarudi kwa jina la Yesu. Ita nyota yako leo, ita nyota yako leo, ita nyota yako leo. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea leo, Yesu anakufanikisha leo. Ninaona kuna watu nyota yao, nyota yako inarudi, hiyo hiyo inarudi. Chukua, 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 chukua nyota yako.
na kutoka katika magereza ya vifungo sawasawa na Isaya 42 mstari 22, kama vile gereza la magonjwa, gereza la kuibiwa nyota yako, gereza la kutumikishwa na wachawi, kadhalika na misukosuko katika ndoa. Karibu ibadani.
Simama, tembea kwa jina la Yesu. Simama, tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa miguu yako.
Ni kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Kwa siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi ni kuanzia saa 9 jioni mpaka baadaye. Au tupigie simu namba 0754754234 na 0715754234.
Nyanyua mikono yako juu. Bwana Yesu, ninakutukuza na kuinua na kuadhimisha kwa ajili ya mkono wako na uweza wako na nguvu zako zilizo nyingi. Yesu, utawale na umiliki, na kila mmoja umtendee mema, na utukufu wako uwe juu yao, na baraka zako uwe juu yao. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu mkuu, tunakiri na kuamini, tuseme amen. Andika utakaso wa hatia ya damu. Utakaso wa hatia ya damu. Utakaso wa hatia ya damu. Hakuna kitu ambacho Yesu anachukizwa nacho
Ndiyo.
kama mwanadamu kumwaga damu isiyokuwa na hatia.
Amen.
Mtu yote anayemwaga damu isiyokuwa na hatia,
Ndiyo. Ndiyo.
kuua mtu bila sababu,
Ndiyo.
ile damu itaendelea kufuata kizazi na kizazi, ukoo na ukoo,
Amen.
mpaka ipatiwe haki yake.
Amina.
Halo?
Amen.
Damu ya mwanadamu
Ndiyo. Ndiyo.
ni damu ambayo haimwagiki kirahisi.
Amina.
Ikimwagika inatafuta damu nyingine.
Ndiyo. Amen.
Halo?
Amen.
Watu wengi wamekuwa na hatia ya damu kwa namna mbalimbali,
Amina. Ndiyo.
hata kupigana tu. Nakumbuka miaka ile ya nyuma tukiwa primary, shule ya msingi.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ili ujue umepigana kweli kweli,
Ndiyo.
ni lazima yule anayepigwa au yule anayepiga amtoe mwenzake damu.
Amina.
Biblia inasema alaaniwe apigaye mtu kwa siri. Kupiga tu mtu. Halo?
Amen.
Kupiga tu mtu ni laana.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Yesu akupe mikono ya utakatifu.
Ninapokea.
Yesu akupe mikono ya utakatifu.
Ninapokea.
Haleluya.
Amen.
Dunia hii,
Ndiyo.
kizazi hiki tulicho nacho kimetawaliwa na hatia ya damu.
Ndiyo. Amen.
Narudia tena, Kizazi hiki tulicho nacho kimetawaliwa na hatia ya damu.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Kwa nini? Kwa sababu matukio ya mauaji yamekuwa mengi sana.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sasa
Ndiyo.
taka uende kuangalia vile ambavyo hatia ya damu inafanya kazi katika maisha ya mwanadamu.
Ndiyo. Amen.
Yule ambaye amemwaga damu isiyokuwa na hatia. Ukisoma kile kitabu cha Mithali sura ile ya kwanza, ukianza kusoma mstari wa 10 hadi ule mstari wa 13.
Ninasoma kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 13.
Ndio. Ndio.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Mwambie mwenzako, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Wewe usifanye nini?
Usikubali.
Kushawishiwa sio lazima ukubali.
Ndiyo.
Wewe usikubali.
Ndiyo.
Endelea.
Wakisema, haya, njooni pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu.
Ili kumwaga nini?
Damu.
Kumwaga damu.
Tumwotee asiye na hatia bila sababu.
Bila sababu, bila sababu. Kuna watu ukimwambia kemea wachawi, sasa mi wachawi na wakemea, nimegombana na nani?
Ndiyo.
Ukimwambia kemea wachawi, anasema mimi sijagombana na mtu, nimeishi vizuri na watu, nikitoka zangu ibada naenda nyumbani.
Ndiyo.
Kwa nini nigombane na wachawi? Watu kuloga mtu wakati mwingine wanaloga bila sababu.
Ndiyo. Amina. Sababu.
Bila nini?
Bila sababu.
Bila sababu.
Amen.
Sio lazima kuwe na sababu.
Ndiyo.
Saa nyingine bila sababu.
Amen.
Kuna watu wanaweza kukuchukia bila sababu.
Ndiyo. Amina.
Yaani hakuna sababu.
Amen.
Anaweza kukuchukia.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hata ukisema umependeza, kuna watu watakuchukia kwa sababu umependeza.
Amina.
Hata ukisema nimevaa rafu rafu, kuna watu pia watakuchukia kwa sababu uko rafu rafu.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Lakini nataka utambue jambo moja.
Ndiyo. Ndiyo.
Wale wote wanaokutafuta bila sababu, Yesu hatawaacha wakuzidi.
Ndiyo. Amen.
Endelea mstari wa 12.
Tuwameze hai kama kuzimu.
Kuna watu wanamezwa wakiwa hai kama kuzimu.
Ndiyo.
Sio wagonjwa,
Wagonjwa.
sio wagonjwa, wako hai, wanafanya biashara, wanatembea mjini, ameolewa, ameoa, ni manager, ana cheo, lakini anamezwa akiwa hai kama kuzimu.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amina. Ndiyo. Amen. Amina. Amen.
Endelea pale.
Na wazima kama washukao shimoni.
Na wazima kabisa, lakini wanashuka shimoni vivyo hivyo.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Vivyo hivyo.
Hivyo. Amen.
Endelea.
Tutapata mali yote ya thamani.
Umeona eh?
Ndiyo.
Kuna watu wanajua wakiua watu ndio wanapata mali ya thamani,
Amen.
ndio wanapata utajiri mkubwa.
Amina.
Si umesoma?
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Alafu wanafanyaje?
Tutazijaza nyumba zetu mateka.
Mate.
Amen.
Sema kila anayemwaga damu bila sababu
Kila aliyemwaga damu bila sababu kwa ajili ya kutafuta mali.
kwa ajili ya kutafuta mali. Mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji anamwaga damu ili apate utajiri, anamwaga damu bila sababu.
Ndiyo. Amen. Amen.
Maanake ile damu itafuatilia mtu yeyote kwenye ukoo ili awe kafara.
Amen.
Sema navunja kafara ya damu.
Navunja kafara ya damu.
Sema navunja kafara ya damu.
Navunja kafara ya damu.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ngoja nikusaidie.
Ndiyo.
Kuna kitu hapa nataka utambue.
Amina.
Kuna mama moja alikuwa ananisimulia.
Ndiyo.
Niliona mtoto wake.
Ndiyo.
Mume wake ni mweusi tu. Halo?
Amen.
Naye sio mweupe sana.
Ndiyo.
Lakini mtoto wake alikutoka mweupe. Na wanafanana.
Ndiyo.
Anafanana na baba yake, anafanana na mama yake huyo mtoto. Nikamuuliza mbona mtoto mweupe? Akasema tangu niliposhika mimba nilikuwa namtamkia, wewe utatoka mweupe.
Ndiyo.
Anaongea na ninakwambia utatoka mweupe, utatoka mweupe, utatoka mweupe kuliko mimi, kuliko yote kwenye ukoo, utatoka mweupe. Mtoto ule akatoka mweupe.
Amen.
Kwa sababu
Ndiyo.
anasikia.
Amen.
Ana pumzi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Tunamwona Manoa, mke wa Manoa.
Ndiyo.
Alipokuwa na mimba ya Samson, aliambiwa, mtoto utakayekuwa naye ni mnadhiri.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Usinywe kileo, wala kilevi, wala chochote cha unajisi.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kumbe mtoto anapoanza kuwa mnadhiri tangu tumboni, unamtunza katika utakatifu.
Ndiyo. Amen.
Katika utakatifu.
Ndiyo.
Na anatoka akiwa mtakatifu.
Amen.
Ezekieli sura 22. Anza mstari wa kwanza, twende mpaka mstari ule wa 4. Karibu.
Ezekiel sura 22 mstari wa kwanza hadi wa 4. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Neno la Bwana Yesu likanijia tena kusema, na wewe mwanadamu, je, utahukumu mji huu wa damu?
Sema mji huu wa damu.
Mji huu wa damu.
Yaani kuna mji mpaka unaitwa mji wa damu.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kuna mahali sitaji.
Ndiyo.
Lakini utajiongeza mwenyewe.
Amen.
Kuna baadhi ya mikoa.
Ndiyo.
Na hii kitu nimeiangalia kwenye ulimwengu wa roho na nimeipeleleza kwenye mwili na damu.
Amen.
Kuna baadhi ya mikoa sitahitaji.
Ndiyo.
Kwa ajili ya watu kumwaga damu sana.
Ndiyo.
Za kimizimu.
Ndiyo.
Mpaka ardhi inakuwa nyekundu. Udongo wake unakuwa kama mwekundu.
Amen.
Ardhi inaweza ikabadilika.
Ndiyo.
Kutokana na kafara ya damu.
Amen.
Na ukiangalia maeneo kama yale, watu wana vifungo kweli kweli.
Ndiyo. Amina.
Uchawi sana.
Ndiyo.
Halo?
Amina.
Maagano ya damu ni mengi.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Lakini leo
Ndiyo.
Yesu atakuwa upande wako.
Amina.
Yesu atakuwa upande wako.
Amen.
Endelea.
Basi ujulishe machukizo yake yote. Nawe utasema, Bwana Mungu asema hivi, mji umwagao damu ndani yake, ili wakati wake upate kuja, mji ufanyao vinyago juu ya nafsi yake, ili ujitie unajisi.
Sasa soma mstari wa 4 taratibu, usiende haraka.
Mstari wa 4. Umekuwa na hatia katika damu yako ulio mwaga.
Sikia hilo neno. Umekuwa na hatia katika damu yako uliyoimwaga.
Ndiyo.
Yaani umeimwaga ile damu, lakini umekuwa na hatia.
Amen.
Umekuwa na hatia.
Ndiyo.
Umeimwaga mwenyewe, Lakini umekuwa na nini?
Ndiyo. Na hatia.
Endelea pale.
Nawe umekuwa na unajisi kwa vinyago vyako ulivyovifanya. Nawe umezileta karibu siku zako.
Hapo kwanza. Mtu yeyote mwenye hatia ya damu, jambo la kwanza anapunguza siku zake za kuishi.
Ndiyo. Amen.
Anasema umekaribia siku zako.
Ndiyo.
Kila mwanadamu ana siku zake za hapa duniani.
Amen.
Ambazo Yesu amekuandikia. Nami nakutamkia siku zako zisipungue 100 kwa jina la Yesu.
Amen.
Nami natamka siku zangu hazitapungua 100 kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Endelea pale.
Nawe umefika karibu na miaka yako.
Unaona? Kwa sababu ya hatia ya damu, mtu aliyoimwaga anakuwa amefika karibu na miaka yake aliyowekewa kwenye hii dunia.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Endelea.
Basi kwa sababu ya hayo nimekufanya kuwa lawama.
Sikiliza. Mtu yeyote aliyemwaga damu ya hatia anakuwa mtu wa lawama.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Au mtu wa kulaumiwa.
Amen.
Hata kama kuna kitu hujafanya, utashangaa watu wanakulaumu.
Ndiyo. Amen.
Kumbe una hatia ya damu ndani yako.
Ndiyo.
Endelea. Endelea.
Nimekufanya kuwa lawama kwa mataifa na kuwa dhihaka katika nchi zote.
Kuwa dhihaka, kuchukiwa, kukataliwa, kudharauliwa.
Amen.
Kumbe ni ile hatia ya damu.
Ndiyo. Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Halo?
Amen.
Hatia ya nini?
Ya damu.
Hatia ya nini?
Ya damu.
Twende tusome kitabu Yoeli sura ya 3 mstari wa 19. Yoeli sura ya 3 mstari wa 19.
Yoeli sura ya 3
19.
mstari wa 19. Yoeli sura ya 3 mstari wa 19. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Misri itakuwa ukiwa na Edom itakuwa jangwa tupu kwa sababu ya dhuluma waliowatenda wana wa Yuda, kwa sababu wamemwaga damu isiyo na hatia katika nchi yao. Amen.
Wamemwaga damu isiyokuwa na nini?
Na hatia.
Sasa endelea mpaka 21.
Mstari wa 20. Bali Yuda atadumu milele na Yerusalemu tangu kizazi hata kizazi. Nami nitaitakasa damu yao ambayo sijaitakasa, kwa maana Bwana Yesu ndiye akaaye Sayuni. Amina.
Kwa sababu wamemwaga damu isiyokuwa na hatia,
Ndiyo.
ule unajisi, ile laana inatembea kizazi na kizazi.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Lakini kwa ajili ya rehema za Yesu na huruma zake, anasema nitaitakasa damu yao ambayo sijaitakasa.
Ndiyo. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu aitakase damu yako.
Amen.
Muulize mwenzako, umewahi kumwaga damu?
Umewahi kumwaga damu?
Usimjibu, ila muulize. Sijakwambia umjibu, ila muulize. Muulize tena, umewahi kumwaga damu? Halo?
Amen.
Sema isivyo sawa sawa.
Isivyo sawa sawa.
Sema isivyo sawa sawa.
Isivyo sawa sawa.
Sema tena isivyo sawa sawa.
Isivyo sawa sawa.
Sema tena isivyo sawa sawa.
Isivyo sawa sawa.
Twende Yeremia 26 mstari wa 15. Yeremia 26 mstari wa 15.
Yeremia sura 26 mstari wa 15. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Lakini jueni yakini ya kuwa mkiniua mtajiletea juu yenu damu isiyo na hatia, Itakuwa juu yenu.
Sikiliza.
Ndiyo.
Mtu akiua mtu,
Ndiyo,
anajiletea damu isiyokuwa na hatia itakayokuwa juu yake.
Amen.
Inakuwa juu yake. Endelea.
Na juu yenu, yenu, na juu ya mji huu,
Na juu Na juu ya mji,
na juu ya wenyeji wake,
ya wenyeji wake, kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye ukoo wake.
Ndiyo, Ndiyo.
Kuna watu waliomwaga damu ya hatia kwenye ukoo.
Amen.
Wewe haupo.
Ndiyo.
Lakini nasema ile damu itakuwa juu ya wenyeji.
Amen.
Itakuwa juu ya ukoo huo.
Amen.
Hili kongamano ni maombi ya kujitakasa damu yako.
Ndiyo Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Endelea.
Kwa maana ni kweli Bwana Yesu amenituma kwenu kuambieni yote mliyoyasikia. Amen.
Hapo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Mwezi huu ni mwezi wa kupokea nguvu za kupata nini?
Ndiyo. Utajiri.
Lakini kwenye kupokea nguvu za kupata utajiri, jambo la kwanza, Yesu aitakase damu yako.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Yesu aitakase damu yako.
Amina.
Ili unapofanya biashara.
Ndiyo.
Kuna watu unaona akishika kuku tu kuku anakufa. Umewahi kusikia hiyo? Ukimpa mfugo afuge, ule mfugo aidha utakuwa mlemavu au ule mfugo utakufa.
Ndiyo. Amen.
Shida iko wapi? Ni damu.
Amen.
Nasema ni damu.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hem, nyanyua mikono yako. Wote tuna mikono.
Ndiyo.
Shika kichwa chako. Wote tuna kichwa.
Amen.
Weka kifua, weka mkono wako kifuani. Kila mtu ana kifua.
Amen.
Kila mtu ana miguu.
Ndiyo.
Kila mtu ana tumbo.
Amen.
Nini kinachokutofautisha na mwingine? Sema damu.
Damu.
Sema damu.
Damu.
Mwangalie mwenzako, mwambie mimi na wewe tunatofautiana kwenye damu.
Mimi na wewe tunatofautiana kwenye damu.
Lakini mwambie ukiwa na damu ya Yesu tunafanana.
Ukiwa na damu ya Yesu tunafanana.
Mwambie tena, ukiwa na damu ya Yesu tunafanana.
Ukiwa na damu ya Yesu tunafanana.
Kwa nini upate mke aliyeokoka, mume aliyeokoka? Ili mfanane kwenye damu.
Amen.
Nasema ili mfanane kwenye damu.
Amina.
Nasema ili mfanane kwenye damu.
Amen.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kuna watu wanaoana ili wafanane kikabila, wakifikiri kwamba ndoa itadumu. Unatafuta damu ya kikabila. Tafuta damu ya Yesu.
Amen.
Nasema tafuta damu ya Yesu.
Amen.
Nasema tafuta damu ya Yesu.
Amen.
Nasema tafuta damu ya Yesu.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Damu ndio inayokutofautisha na si kitu kingine chochote.
Ndiyo. Amen.
Na si kitu kingine chochote.
Amina.
Damu ndio inayokutofautisha.
Amen.
Lakini leo kupitia maji ya utakaso, damu yako iende kutakasika.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Iwe damu ya Yesu.
Amen.
Damu ya ukoo iondoke.
Amina.
Damu ya kimila iondoke.
Amen.
Damu ya hatia iondoke kwako.
Amina.